Upinzani mkali unaendelea kushuhudiwa katika nyadhifa mbalimbali za siasa katika kaunti ya Garissa kwa sasa, huku kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale akiendelea kupata upinzani mkali kutoka kwa mbunge wa zamani kutoka eneo bunge la Lagdera Farah Maalim. Kwa upande mwingine, Nadhif Jama ambaye ni gavana katika kaunti ya Garissa vilevile anapata upinzani mkali kutoka kwa mgombezi Ali Korane. Mwanahabari Hamza Yusuf ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka kaunti ya Garissa.
Imekuwa siku ya historia kwa jamii za eneo hili baada ya kutembelewa na viongozi mashuhuri kutoka kaunti ya Garissa ili kuwarai kupigia debe muungano wa Telemuge, mojawapo ya miungano yenye ushawishi katika ukoo ya Ogaden.
Rabbana dhalamna anfusana.
Baada ya kuwasili moja kwa moja, mazungumzo ya kutaka mbinu mbadala kwenye uchaguzi mjao ulianza kushamiri.
Sisi tumekuja kuunda ile county leadership ya Garissa ambaye governor wa Jubilee ni Korane, senator wa Jubilee ni Mohamed Yusuf Haji, women rep ya Jubilee ni Anab Subo na ule deputy governor ni Abdi Dagane.
Mara nyingi wazee wa mji hujulikana kuwa na uamuzi kuhusu anayebeba bendera ya kisiasa katika eneo hili, ila muhimu kutaja kuwa safari ni wasomi ndio wanaongoza shughuli hii muhimu.
Tutaweka serikali ambayo itakuwa mwadilifu, itajali maslahi ya vijana, itajali maslahi ya wakina mama, itajali maslahi ya wazee na itajali maslahi ya kabila zote na dini zote wako Garissa hapa kaunti.
Gavana wa sasa Nadhif Jama amepata upinzani kutoka kwa wale wanaodhania kuwa hahitaji muhula mwingine.
There's nothing absolutely right in this government at all. But the biggest handicap is corruption. All the resources which came to this county, there's no single project which can be shown which has been completed.
Amechukua pesa taslimu bilioni 35. Watu wa Garissa baada ya miaka 4 hawana maji, hakuna dawa kwa hospitali, wa vijana hawajapata kazi, wakina mama hawana kazi, na barabara zote za Garissa ziko kwa hali ya udhaifu sana.
Uwepo wa wazee wakongwe kama vile mfanyabiashara Mahad Kuno Roble na aliyekuwa mkuu wa jeshi enzi za Rais Daniel Arap Moi Mohamud Mohamed Barrow inaonekana kumpa baraka Ali Korane anayewania wadhifa wa ugavana.
Aliwekeza pesa nyingi kwa sekta hiki.
Siku moja baada ya muungano wa Telemuge, Gavana Jama aliandaa sherehe murwa kwa minajili ya kujivunia miaka 4 ya ugatuzi. Hapa gavana aligamba kuhusu baadhi ya miradi aliyotekeleza chini ya utawala wake.
More than 400 projects have been accomplished very well, and in every part of this county, whether there are projects in the water sector, in education, in healthcare, in agriculture, and for that matter, even in youth support activities.
Na kwa kuwa ni msimu wa siasa, hakusita kuwakosoa wapinzani wake, akituma ujumbe kwa wanasiasa mahususi.
Those who are trying to force people to elect them by abusing other politicians, hiyo haitawafaa. And the earlier they stop that, the better for them. But they should, wacha waendelee, hata labda siwasihi wao waendelee.
Kwa sasa kuna migawanyiko ya kisiasa inayoambatana na ukoo au hata kinyumbani katika kaunti ya Garissa. Wengine ambao wanatizamiwa kupimana nguvu katika kiti cha ubunge cha Garissa mjini ni kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale na aliyekuwa naibu wa spika Farah Maalim. Kando na wenyeji wanaoishi eneo hili, kuna wale wanaotoka maeneo mengine ambao kura zao ziko Garissa. Na madai ya matamshi wa Aden Duale kuhusu baadhi ya watu hususan wanaotoka eneo la Ukambani linazidi kuwakera wengi na huenda akapoteza kura nyingi.
Mimi kwanza mimi siwezi chagua yeye. Kwa nini? Unaona? Sasa kama anachangia mimi nitoke mahali napata riziki, sasa nitachagua yeye sasa anisaidie vipi sasa na anaendelea mimi nirudi chini kabisa.
Kaunti ya Garissa ina zaidi ya wapiga kura 100,000 na ni mojawapo ya kaunti tatu za kaskazini mashariki mwa Kenya ambazo wazee wake wana usemi mkubwa kuamua atakayeongoza jamii hiyo katika uchaguzi mkuu ujao.
Wimbi la siasa linaonekana kuvuma kwa kasi mno, lakini ifahamike haitakuwa rahisi kwa wale wanaowania nyadhifa tofauti, kwani kutakuwa na kivumbi katika shughuli nzima ya uchaguzi. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia ambako kuna kinyang'anyiro kingine kinachoendelea hivi sasa cha kuwania nafasi ya uwakilishi wa kina mama bungeni kati ya chama cha Ford Kenya ambako kipo katika muungano wa NASA na vile vile chama cha Jubilee. Hatua ya mwakilishi wa kike ambaye yuko hivi sasa Janet Nangabo kujiunga na chama cha Jubilee, mtazamaji, kimeonekana kuwapa washindani wake ari ya kutaka kumpa funzo la kisiasa kupitia chama cha Ford Kenya. Mwanahabari mwenzangu Mark Namaswa aliweza kuzuru kaunti hii ya Trans Nzoia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni Jubilee tosha, na Mungu awabariki.
Mwakilishi wa kike Trans Nzoia Janet Nangabo akiondoka kwenye jukwaa eneo la Kiminini baada ya kutangaza msimamo wake wa kisiasa. Lakini chamani Jubilee tayari mnao kina mama wenza akiwemo Naomi Okul.
She must accept even to be helped to work because the workload has been heavy for her. She has not been in the affirmative action from the beginning. In the women groups that we have been fighting, she has not been there. Even the agenda, I don't think she understands it. So really, I feel that she has done her part. It is time to let people do their part, especially me.
Matukio ya majuzi ya kuzomewa kwa viongozi hayajawasaza kina mama, wakieleza kiini cha matukio haya na kwa nini wamejitokeza kumrithi.
She was heckled, I think, because she has not been able to impart some development in the county. And especially Kiminini, that is her strong area. It's unfortunate that that happened to her.
So katika nafasi ya mama wetu Nangabo kuna gap amewacha. Na hiyo gap yenye amewacha ndio imefanya wamama waje. Lakini mama Nangabo for the first time angelishika tu wamama kabla aende kwa nafasi nyingine, hangekuwa na opponents.
We are in that situation where a lot of people feel politicians have been probably giving false promises, and people are now tired and people are speaking by actually heckling. Of course, in any democracy, I would wish there is tolerance.
Chama cha Ford Kenya kinachosemekana kuwa na uungwaji mkuu kaunti za Bungoma na Trans Nzoia pia kinao kina mama wanaosema sasa wametosha kumrithi Bi Nangabo.
Trans Nzoia is NASA, and there's going to be a revolution. You look at the rally that we had on Saturday at 64 Stadium in Eldoret. It was packed. And for your information, we did not carry people from anywhere. Those are people of Uasin Gishu County, which previously is believed to be a Jubilee zone. But you can see it was packed.
This is a seat that it's not more of economic empowerment, it's a seat to defend the vulnerable groups. And the vulnerable groups are women, as much as the majority in Kenya, but there are things that have inhibited their growth as women in Kenya. And these things could be culturally, they could be intertwined, or there could be based on stereotypes, how people perceive women, how we were raised and socialized to see women.
Tulitaka kujua kwa nini kina mama eneo la Trans Nzoia wameamua kuelekeza macho yao kwenye nafasi ya uwakilishi wa kike wala sio nafasi ya ugavana.
Even getting just an MP, member of county, member of county assembly, it's difficult. Being elected, even member of the parliament, is not easy. So they feel the governor seat is even heavier.
Women do not have resources, and gubernatorial is a big seat that needs you to mobilize resources very well.
Nyingi za sura zinazotarajiwa kuwania uwakilishi wa kike Trans Nzoia ni zile zile za mwaka 2013, akiwemo mshindi wakati huo Janet Nangabo, aliyemfuata kwa karibu sana Eunice Karanja, Elizabeth Nyongesa, Christine Tanguli, Naomi Okul na Dorothy Mikis miongoni mwa wengine.
So agenda number 1 ni kubadilisha mama, kwa sababu kiti ni ya mama kwanza. Agenda namba 2 ni kusaidia vijana. Vijana katika Trans Nzoia wamesoma, but unapata wengi ambao wamesoma wanaishia form 4. Wakifika form 4 wanasema wamemaliza shule. Ukipata kwamba mtoto mwenye hajasoma pia wamefika standard 8. Still hana hiyo haja ya kwenda polytechnic. Issue ya skills watu wanaogopa, wameona ni kama kazi duni.
Education of the girl child, and I'll not be just looking at girls going to school, but I'll be looking at transition rates from primary, High school to tertiary institutions. I'm also focusing on maternal health, and I'll be looking specifically at how funds are being used to manage maternal health within the county.
Je, kina mama hawa watawahi kugombea ugavana?
Hata mama akitaka kusimama ukansola saizi ama atake kusimama kiti chochote, anaambiwa kiti chenyu ni kiti chenyu ya mama. Kwa hivyo akili ya wazee na vijana kwa utamaduni ya Mwafrika bado haijapea mama nafasi.
And for me, I look at this position as a training position, a position where women are supposed to get experience. And all I can say for now is watch this space.
Aidha, uchaguzi huu pia waweza kuchukua mkondo wa demokrasia ya maelewano au the Mabanga Accord katika kiti cha mwakilishi wa kike.
Sisi tukikuwa hapa, sisi ni namba 3. Mheshimiwa Uhuru namba 1, Mheshimiwa Ruto ni namba 2, namba 3 ni watu wa kutoka Western.
Kwa sasa kibarua kigumu kinawasubiri kina mama hawa kwenye vyama vyenye ushindani mkuu vikiwa Jubilee, ODM, Ford Kenya na muungano wa NASA iwapo hautasambaratika. Mark Namaswa, KTN News.
Kufikia hapa sina la ziada. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama makala yetu wiki hii. Tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri kwa sasa.